Masuala ya bandari, tukumbuke kwamba kuna maeneo ya namna mbili. Kuna maeneo ambayo yako ndani ya poti zenyewe, zile bandari zenyewe, na kuna maeneo ambayo yako kwenye bandari kavu nje, ambayo yanaweza kuwekwa mahali popote pale ambapo mwekezaji ataona hapa panamfaa. Sasa kwa yale maeneo ambayo yako kwa ajili ya bandari kavu, yale sheria za uwekezaji ile nini TIC Act inaelezea vizuri namna gani ambavyo mwekezaji yoyote anaweza akapata ardhi kwa ajili ya kuwekeza, kuweka kama kitu kama hizo wanasema inland container terminals, sio zile itategemea na sheria ya ardhi ikisomwa pamoja na sheria ya uwekezaji Tanzania, ndio ambayo inaelezea ule utaratibu. Na haya yote ukomo wa umiliki wa hati yoyote ni miaka 99. Kwa hiyo kama itafuatwa utaratibu huo, maanake ni kwamba DP World wanaweza akapewa DP World au kampuni nyingine yote, maana unazungumzia ima DP World yenyewe au kampuni tanzu ya DP World ambayo itaundwa, itapewa si zaidi ya miaka 99 kama sheria zitafuatwa kama zilivyo sasa. Na hili si jambo geni, wawekezaji wengi tu hapa wamepewa mikataba ya namna hiyo, na kwa sababu sheria ya uwekezaji inazungumzia derivative right, yani itakuwa ni ima ni ukodishaji au ni hati ndogo inayotoka kwenye hati kubwa. Sasa hati kubwa lazima iwe na muda mrefu zaidi kuliko ile hati ndogo inayotolewa. Kwa hiyo haitozidi miaka 99, lakini inaweza ikapungua miaka 99 kutegemea sasa negotiations za hiyo mikataba ya utendaji itakuwaje. Lakini tunavyojua maeneo ya bandari yenyewe yale ni milki ya Tanzania Ports Authority. Kwa hiyo hatutegemei kwamba yale na yenyewe yatatolewa kwa ajili ya umiliki kama ilivyo sasa kwa TICTS ambayo wana operate ndani ya poti, lakini sio wamiliki wa yale maeneo wanayofanya.
Wakili Salim Abubakar. Ninalotaka kuongeza ni dogo, na ningependa kuwaomba nyinyi waandishi wa habari msome Appendix 1 kwenye makubaliano ambayo serikali yetu imeingia na Dubai. Malalamiko yote ambayo tunayasikia, watu wakisema haijulikani sisi tutapata faida gani, haijulikani huyo mwekezaji anakuja kuleta nini. Hayo mambo yote yamewekwa wazi kwenye Appendix 1 ambazo ni areas of cooperation, maeneo ya ushirikiano. Kama mtu atasoma vizuri maeneo haya, sidhani kama tutakuwa na mjadala kuhusu uwekezaji huu. Na kama mwenzangu aliyetangulia alivyosema kwamba huu ni mwanzo, tunakusudia kuieleza vizuri areas of cooperation kwenye matamasha mengine, kwenye media tours nyingine mikoani huko, ili kuionyesha jamii kwamba mwekezaji anayekuja anakuja kwa ajili ya kufanya nini kwenye bandari yetu. Na areas of cooperation zimetajwa. Awamu ya kwanza, yani phase 1 project zitakuwa ni 7 na phase 2 project ni 2. Sasa hizi habari za kusema kwamba bandari yetu imeuzwa zinatoka wapi? Na kwa sasa hizi zimetajwa kwa Kiingereza ambapo nisingependa kuzisoma kwa ajili ya kuokoa muda, lakini kadri tunavyoendelea tutakuwa tunataja moja baada ya nyingine. Ila ya msingi kabisa ni item namba 5 ambayo inasema providing modern ICT systems required by TPA to give all Tanzanian stakeholders increased efficiency and visibility on the operation of ports across Tanzania. Hao wanakuja kuleta modern ICT system. Ukileta container lako, kama unasema kuna vitenge, hizo declared goods ndo zionekane. TPA aone kwamba kweli ni vitenge, TRA aone kwamba ni vitenge, TBS aone kwamba ni vitenge. Taasisi zote zilizoko bandarini ziwe zinaona kwamba kweli kwenye container hili kuna vitenge.
Zimekuwepo taarifa mbalimbali huko nyuma, mtu anakuja na container lake anasema ni vyandarua, lakini ukienda kwenye skana pale inaonyesha kuna TV. Sasa hiyo ni kwa sababu ya ujanja ujanja uliokuwepo pale bandarini kwamba mtu ana declare ameleta mzigo fulani, lakini kilicho ndani ya container ni kitu kingine. Sasa tukipata hii itatusaidia kwamba mzigo ambao unakuwa declared ndio huo huo ambao uko kwenye container, na hivyo mapato ya nchi yataongezeka. Utafiti upo unasema kwamba kwa sasa TRA pale bandarini wanakusanya asilimia 37 ya mapato ya bajeti yetu. Lakini kwa ujanja huu sasa mtu anakuambia ameleta vyandarua wakati ameleta TV. Kama tukifungiwa hizi ICT system na ikaonekana kwamba mtu ameleta TV analipia TV, TRA inaweza kukusanya pale zaidi ya asilimia 60 ya bajeti yetu. Sasa tukipata asilimia 60 ya bajeti ya nchi bandarini, huko kwengine kwenye madini, kwenye nini, nchi yetu itapata uchumi ambao ni stable na kwamba mambo yetu tunaweza kuyaendesha. Nianze na hilo la kwanza. Sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai itakuwa kifungu cha 7 nadhani, inaeleza wazi kwamba raia yoyote anayo haki ya kuarrest, yani kumkamata mtu ambaye anaonekana kutenda kosa. Sasa tumejiwekea utaratibu pamoja na sheria hiyo kuruhusu, lakini utaratibu wetu ni kwamba kwa makosa ya jinai anakuwepo mlalamikaji, anapeleka taarifa zake polisi na polisi wanafanya kazi. Lakini sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai inatambua haki ya private prosecution. Yaani tutakapoona kwamba vile vyombo ambavyo vimepewa jukumu la kuwa prosecute watu ambao wanahatarisha amani, wanatukana, sisi tunaweza kuchukua jukumu la kuiomba mahakama ituruhusu tuendeshe hizo kesi binafsi. Ni jambo linawezekana kabisa. Lakini pia kwenye judicial review tunaweza kufungua kesi kuiomba mahakama imwamuru DPP awafungulie mashtaka watu wanaotumia lugha za matusi. Kwa hiyo tunavyoenda huko mbele kwa uzalendo wetu tutafikiria mojawapo ya hizo na kuzitumia kwa mujibu wa sheria. Ni makubaliano. Mtu akisema njia, huyu akasema barabara, tatizo liko wapi? Whether ni mkataba, whether ni makubaliano, tuangalie content zilizomo. Yaani hizi terminologies hazitusaidii lolote. Kama tunaona content ni nzuri, whether ni mkataba au ni makubaliano, mimi binafsi kama mwanasheria sioni tatizo. Kuna lugha, wataalamu wa lugha wanaweza kutusaidia. Kuna lugha zinaitwa isolating languages, kuna lugha zinaitwa agglutinating languages. Sasa lugha moja inaweza kuwa na ukwasi wa maneno. Kwa hiyo istilahi. Sasa kuita mkataba, kuita makubaliano, kisheria tunaangalia content zilizomo. Kama tumekusudia kwamba to create legal relations, yani kitu ambacho unaweza ukakidai kwa mujibu wa sheria, huo ndio mkataba. Sasa kuna gentleman's agreement, watu wanakubaliana huko, bana tutafanya hili, lakini kile mlichokubaliana hamwezi mkakienforce kwenye sheria. Hiyo inakuwa ni makubaliano ya kawaida. Mimi ninavyoona makubaliano haya, kwa sababu yameweka modes of dispute settlement, namna ya kutatua migogoro. Ukinikosea nitafanya hivi, nikikukosea ufanye hivi. Basi huu whether tunauita ni makubaliano au ni mkataba, haina madhara yoyote, kwa sababu Haki za kila mmoja kwenye sehemu hii zimelindwa.